Kuchagua 92.5 Mjini FM kwenye Big City Breakfast. Mimi naitwa Barbara Hassan, nitakuwepo naye Evans Bukuku. 12 dakika 39, Jumatano ya leo ya tarehe 18 ya mwezi wa 6 2025. Swali kwenye vitu vya ndani kama nilivyokuambia awali ni je, mikopo ya asilimia 10 ya halmashauri kwa wanawake, watu wenye ulemavu na vijana inawafikia kama ilivyokusudiwa? Una ndugu yako unamjua ambaye amepata? Una mke wako ambao alipata? Una shangazi yako ambaye aliwahi kupata? Au jirani? Mikopo ya asilimia 10 ya halmashauri kwa wanawake, watu wenye ulemavu na vijana inawafikia kama ilivyokusudiwa? Namba ni ile ile 0742 111 777. Utiririke hapa tuweze kukusikia kama huyu hapa.
Kwa uelewa wangu nahisi inawafikia, lakini sio katika kiwango kile ambacho kinastahili, kwa sababu nimekuwa nikishuhudia mara chache sana hivyo vitu vikifanyika. Of course mimi ni mkazi wa Dodoma, kuna kipindi niliona kuna mikopo inatolewa, kuna watu waliitwa, lakini ni vitu ambavyo vinatokea mara chache kulinganisha na matangazo au zile kampeni ambazo zinakuwa zinatolewa. Of course mikopo inafika, lakini sio katika kiwango kile ambacho kulinganisha na kampeni ambazo zinakuwa zinatolewa. Kwa hiyo nafikiri inafika, lakini sio katika kiwango ambacho kinastahili.
Hayo ni maoni yake yeye, na wewe pia una ruksa ya kutuma ya kwako, ila usisahau tu kutaja jina lako na wapi ulipo, inakuwa ina make much more sense. Namba ni ile ile, hatujaibadilisha, 0742 111 777. Mwingine huyu hapa.
Mikopo kusema kweli, huku mtaani hiyo mikopo haitufikii. Wanasema wao mpaka uwe kwenye kikundi. Tunauliza hata walikuwa kwenye kikundi na wenyewe wanalalamika. Sasa tuele, je, hiyo mikopo inaishia wapi? Sisi ndio tunataka kujua huku mtaani, kusema kweli hiyo mikopo haitufikii, kwa sababu hadi waliokuwepo kwenye kikundi wenyewe wanalalamika mikopo haiwafikii. Tunajiuliza, je, hii mikopo inaelekea sehemu gani? Na sisi kama vijana hiyo mikopo tunahitaji kweli kweli. Yaani tangia anze kutangazwa hatujawahi kusikia sehemu yoyote ambapo wamepata. Je, hiyo mikopo, je, tusianze kuleta kwamba tafsiri mbaya, je, inafika ila haitufikii au haipo kabisa? Inabidi tujue kitu kimoja.
Ala. Okay, so kwenye vitu vya ndani leo, kama ndo kwanza umeanza kusikiliza Big City Breakfast kupitia 92.5 Mjini FM, ni je, mikopo ya asilimia 10 ya halmashauri kwa wanawake, watu wenye ulemavu na vijana inawafikia kama ilivyokusudiwa? Je, una mke wako? Je, una shangazi, mama, dada, mdogo wako au vijana hapo mtaani, jirani yako ambaye, au kwa walemavu labda, ambaye unamfahamu ambaye kweli hii mikopo imewahi kumfikia?
Tena mikopo yenye masharti nafuu, yenye namna riba. Utarudi taratibu.
Mi nakumbuka kuna vijana nilikutana nao
Kusanya.
walijikusanya, hiyo nimeitafuta,
Walijiorganize.
Walijicollect, walijikusanya of course. Vijana wako kwenye industries tofauti, yani wamesomea vitu tofauti tofauti, ni wana professions Professions tofauti tofauti.
Okay. Kwa nini wasomi?
Kuna mmoja daktari, kuna mwingine ni accountant, kuna mwingine ni HR. Wakajikusanya wakaenda kupeleka, wakawa na business plan yao, wakaenda wakaomba mkopo.
Yeah, andiko la kibiashara.
Wakaenda kuomba mkopo wa halmashauri, wakapewa. Wamefungua zahanati yao.
Okay, unakumbuka ulipewa kiasi gani? Around.
Sikumbuki bei kiasi, but nakumbuka iliwawezesha kuweza kufungua zahanati ambayo ina maana kuwa yani wamechukua pale, lakini bado wanaizungusha pale pale kwenye jamii yao ambayo inakuwa inawaangalia au kuwategemea Yes.
Okay. Okay. Ndio. Kwa kutumia taaluma zao.
So at least hiyo ni mojawapo ya ambao mimi niliwafahamu au nishai kukutana nao ambao walichukua mkopo na wanaufanyia kazi vizuri na wanapeleka rejesho kila mwezi kama inavyotakiwa.
Okay. I wish there was kuna njia ya kufanya success stories kwamba by the way kwa wale ambao walitoa mikopo, I don't know kama wanatoka sehemu gani, lakini mitandao ya kijamii ni sehemu sahihi ninavyoona mimi kutoa hizo success stories na changamoto wanazopata. Halmashauri najua wakitoa hii, yani uzuri kwamba asilimia 10 inajieleza kabisa ni 10%. Wakikusanya B2, sawa? Yani milioni 200 lazima ziende kwenye mikopo, au sio? Kwa hiyo kwenye milioni 200 hiyo unajua vijana watapewa kiasi hiki. So kwa of course wengi wanakusanya zaidi ya B2. Especially maeneo makubwa, ukianzia Mwanza, Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, yani lazima kuna makusanyo makubwa tu Ya uhakika. Issue ni kwamba je, zinafika kwa wahusika vizuri? Je, wanaozipata wanazirudisha kwa wakati?
Kuna dada mmoja ambaye alikuwa ananifanyia kazi za ndani, lakini ile akuja na kuondoka sio kila siku, anakuja labda tuseme mara tatu kwa wiki.
Yeah. Kama part time hivi.
Na ni kwa nini? Kwa sababu yeye pia na kikundi chake wako Kawe. Yeye na wanawake wenzie walijiorganize hivyo, wakajikusanya, wakaamua kuanzisha biashara ya kutoa huduma ya kufanya usafi, deep cleaning kwenye majumba na maofisi.
Hivyo. Okay.
Yeah. So ndo maana hata pale kwangu alikuwa anakuja tena kwa labda masaa matatu hivi au manne, anakuja anafua, anasafisha safisha, we anaondoka.
Iko very efficient.
Extremely. Na hata sometimes alikuwa akiona kuwa labda nguo ni nyingi sana, anakuja na mwenzie ambao anamtoa wapi kule kwenye kile kikundi chao.
Ndio kwenye kundi.
Ehe. Na ilikuwa kila wiki wanakutana ili kuleta mrejesho na kukusanya hela. Yani walikuwa hawasubiri mpaka mwisho wa mwezi wakati ambapo hela ile kule inahitajika kupelekwa eti ndo aanze kutafutana. Yani ni sharti kila Jumatano wanakutana ili kuja kudunduliza, kupeleka hela, anapewa kijumbe wiki kwa wiki ili waweze kukusanya mwisho wa mwezi, wasihangaike, mwisho wa mwezi wasisumbuane.
Ndio. Wiki kwa wiki.
Na wako very strict.
Wasishtukizwe.
Kila mmoja anajua mwenzie anaishi wapi, kila mmoja anajua watoto wa wenzie, kila mmoja anajua mwenza wa mwenzie.
Ndio. Okay. Kwa hiyo hamna kukimbia.
Ili ukizingua Evans, najua nitampata wapi wife.
Ndio.
Mimi nikizingua, unajua familia yangu inaishi wapi, unajua utawapataje. Kwa hiyo hakuna mizinguano.
Au napiga kambi shule. Sitoki hapa mpaka hatoki mwanao.
Kwa hiyo mi at least hao ni aina mbili ya watu ambao mmoja of course ni ya vijana, mkopo wa vijana, na moja ni ya wanawake ambao hawa nawafahamu na nishashuhudia.
Yes. Hiyo ya wanawake hiyo ni kwamba unakumbuka ni mwaka gani?
Mwaka toka kama miaka 3 hivi iliyopita, na wanaendelea vizuri.
Ubisoda sikujua anaendelea vipi sasa hivi unajua?
Yeah. Kwa sababu bado huwa anakutana naye, yeah.
Mpaka sasa hivi. Kwa hiyo means kwamba huyu ni, unajua hii mifano hai ndio muhimu ninavyoona kwa vitu hivi hapa.
Na umesema pale mwanzo testimonies hizi.
Usiposema kabisa kwamba jamani ijulikane kwamba watu wamepewa hela, walikuwa na wazo wa kibiashara. Aliongea jana huyu mwenyekiti wa Machinga Kinondoni, wilaya ya Kinondoni. Bwana Abdullah, si ndio?
Abdalla.
Kwamba mtu anakuja na wazo kwanza and then pesa inafuata. Kuliko ile pesa tumepata sasa tufanyaje? Na vijana wa kiume wengi kwa pesa tunapata, tupate kwanza pesa. Huyu simu, huyu anatanua, huyu anapata deposit ya gari au kanunua gari.
Ndugu yangu.
By the time sasa mnataka kufanya biashara ile, ile pesa ishapungua asilimia 80.
Kweli.
Sasa pale mnaanza kuhangaika. Tunarudi.
Ndio maana it's clear kuwa kama hawa vijana wao walikuwa na andiko lao mwanzoni kabisa la kufungua hiyo zahanati, na hawa wadada walikuwa wamejipanga pia kabisa kuwa tutafungua biashara ya namna hii au tutatoa huduma ya namna hii.
Yeah.
So by the time wanaenda kuomba nani mkopo, afu nadhani wako strict sana ile kile kikundi chao, which is very good. Maanake ukimchekea tu nyani utavuna mabua. Kwa hiyo ikabidi wawe extremely strict ili mambo yao yaende.
Yes. Alafu lazima mtu wao mmoja wapo ana character fulani hivi kama wa, yani hana mchezo.
Ehe.
Mmoja wapo lazima kuna character fulani kwamba huyu yani hacheki na mwenzie.
Kweli kabisa. Kabisa, na inabidi iwe hivyo, otherwise wangekuwa wanarudisha nini?
Sasa wewe hapo ambao unasikiliza sasa hivi, pengine una mfano, pengine unahitaji kuchukua mkopo, wewe kama wewe ama wewe na wenzako. Kumbuka mmoja ambaye alitoa mfano wa jana yule mwenyekiti wa Machinga bwana huyu Abdullah alisema kwamba mwingine alichukua yeye kwa ajili yake yeye peke yake. Lakini mafanikio yapo, lakini inategemea mwenyewe na maono gani. Na wao sio wanaangalia vigezo gani hadi ukupe mkopo huo. Ni vizuri sana kujua. Isije unaishi nje ya wilaya afu unataka kuchukua mkopo mbaya.
Mikopo ya asilimia 10 ya halmashauri kwa wanawake, watu wenye ulemavu na vijana inawafikia kama ilivyokusudiwa. Tumeweza kumpata mmojawapo ya wadau wa Big City Breakfast ambaye ni mlemavu, na yeye ana haya ya kusema.
Juma Mlawa ni mtu mwenye ulemavu. Mikopo ya watu wenye ulemavu inafikia au haitufikii? Kwa sababu kunakuwa na process kati mwingine tunashindwa kuzifahamu unapofuatilia manispaa. Kuna mizunguko mingi kati mwingine ambayo wakati mwingine mpaka inakufanyisha mtu unakata tamaa, na utashangaa wakati mwingine unaambiwa vitu kati mwingine ambavyo havipo katika jamii kama mtu mwenye ulemavu. Lakini isitoshe vile vile mikopo hii inatolewa katika vikundi, lakini katika vikundi ambavyo vinavyotolewa havitoshelezi vikundi. Sasa unakuta wakati mwingine Kuna kikundi cha watu watano, labda unapewa pengine shilingi milioni 1 au unaambiwa pengine chukua chombo fulani. Sasa unakuta wakati mwingine chombo hakisaidii, unakuwa hujamsaidia mlemavu. Mimi nilikuwa nashauri kama uwezekano apewe mlemavu kwa mtu mmoja mmoja, yeye mwenyewe ataplani nini afanye kama yeye, kwa kusimamiwa na halmashauri husika au na manispaa husika. Mimi sijawahi kupata, nawafahamu baadhi ya watu wameshawahi kupata, lakini kuwataja kwa majina na kwa kweli si vizuri. Wamepata, lakini kupata kwao ndio hivyo, wanapata kwa vikundi. Sasa kwa vikundi wakati mwingine hujamsaidia mtu mwenye ulemavu kwa kweli.
Unasikia?
Namuelewa kabisa, namuelewa na mimi naelewa pia manispaa kwamba unajua uzuri wa kuwapa watu kwa makundi ni hali ya kurudisha fedha inakuwa, mrejesho unakuwa ni mkubwa zaidi. Mtu mmoja mmoja pale
Wanashinikizana. Yeah.
Wanaona aibu, wala huyu bwana anatuangusha, wanaweza changia wakako, yani wanaweza fanya chochote kile ili hela pesa zirudi.
Ehe. Yes.
Lakini kwa mtu mmoja mmoja, yani lazima najua kuna changamoto. Kumbuka hii pesa bana haina riba, haina riba. Kwa hiyo ni advantage moja wapo, yani hii riba inaua sana biashara nyingi sana. Kwa sababu by the time umegundua umecheleweshwa plus interest plus penalty, kwamba sasa kuna adhabu sasa pia unajumlisha na mrejesho, unajumlisha na malimbikizo yote, unashangaa hii pesa bana siwezi. Mwisho wa siku itabidi vitu mali ziuzwe. Umesikia, unakumbuka ile kwenye gazeti jana ile? Wakina mama wala sio wakina mama, sio wote wakina mama wapo, lakini kuna watu vile kuna madeni makubwa sana, mabenki yanabeba mizigo.
Yes. Yeah.
Madeni yasiyohimilivu hayo.
0742111777 ndo namba ambayo wewe unaweza kutuma voice note yako au kupiga simu au kwa kutuma message na kutufafanulia kama una ndugu, kama una dada, kama una rafiki, kama una jirani ambaye ulishashuhudia akipokea au akipata hii mikopo ya asilimia 10 ya halmashauri ambayo ni kwa wanawake, watu wenye ulemavu na vijana, inawafikia ilivyokusudiwa.
Tuambie na process zake zikoje, inatoka on time na kiasi gani umekopa, kila kitu watu wajue, waelimike.
Good morning. Huyu anaitwa Chidi Benz. Yupo na Rayvanny. Chuma hiki hapa.
Shida wangebeba kule kwenda London.
Nani sasa?